Karibu. Ah, karibu karibu.
Asante.
Karibu kiti.
Asante.
Niambie kwanza. Kipenzi changu. Yaani nimekumisije?
Asante, nimekumisi pia.
Alafu kidogo tu nikupigie simu hapa hivi. Alafu mzee wako vipi?
Mzee wangu nimemwacha tu nyumbani amekaa.
Umemwacha tu amekaa, hajakwambia kitu chochote?
Hapana.
Alafu nilisikia siku zile unazungumza kwa ile sio babako mzazi.
Sio babangu.
Babako mzazi kivipi tena?
Nasikia watu wanasema kwamba aliniokota tu. Kwa hiyo sijui kama ni kweli au
Yaani alikuokota. Ulikuwa bado mdogo.
Mm.
Na kuhusu babako mzazi?
Na mimi sijui chochote.
Hebu tuachane na hayo. Nilimwagiza rafiki yangu aje kuniombea kwenye msamaha. Na namshukuru Mungu alikuja.
Yaani wewe, hadi unaagiza watu nyumbani kwetu uje uombewe msamaha. Kosa ni nini kwanza? Hmm? Kosa la kufanya kuagiza mtu eti aje aombe msamaha. Msamaha nini? Wewe unanipenda mimi?
Eh, kweli nakupenda.
Sasa unatuma msamaha nini eti? Oh, niliagiza mtu aje kuniombea msamaha, wewe unaacha hivyo na wewe. Hautaki kuogopa, niamini mimi sawa?
Sawa, ninakuamini ila si unajua cha kwanza wewe ulinidanganya kwa sio mwanafunzi, kumbe mwanafunzi.
Achana na hayo. Jiamini bana, yaani wewe mtoto wa kiume unaogopa hivyo?
Eh, lazima niogope maana miaka 30 sio mchezo.
Yaani unakuwa muoga yaani wewe.
Wewe muoga, wewe uogope wewe, wewe uogope. Ungekuwa
Mimi siogopi.
Eh, wewe unataka nikishizia jela unafikiri?
Hapana, wewe hauwezi kuenda jela kwa sababu yule babangu ninamjua vizuri yule. Aweza kukupeleka.
Wewe unasema unataka niende jela afu uwe na mtu mwingine uniache.
Hamna, siwezi bana. Mimi nakufuata huko huko.
Jela.
Mm. Utatoka tu yani.
Hayo yote. Unajua ni toka siku zile tu pale tunani tukaachana, hatukuwa tena kuonana wala hatujawahi tena kuongea kitu kingine zaidi. Kwa hiyo leo ndio niko nyumbani hapa maskani na ninahitaji tuspendi muda mrefu au
Mzee wangu nimemwacha nyumbani. Nahisi sasa hivi atakuwa na wasiwasi nimeenda wapi. Si unamjua tena?
Unamjua, ila sasa utakuwa kweli unanipenda kweli.
Nakupenda.
Ila wewe si umetoka kusema kwamba mimi nisimwogope mzee wako.
Sawa, lakini nahisi ana wasiwasi. Maana nimeondoka nyumbani sijamuaga. Kwa usijali, mambo mazuri hayahitaji haraka. Niamini, mimi ni wa kwako, hakuna mtu mwingine. Sawa?
Sawa, nakuamini.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Alafu nilikuwa sijakuona vizuri. Kumbe wewe ni tajiri.
Tajiri wa nini?
Sasa una kang'ombe hapa hivi.
Hamna. Hiki nimezaliwa nacho tu.
Sasa ndio ulizaliwa na utajiri.
Eh. Hamna hata.
Wewe sasa nikuache uondoke, maana wewe mzee wako na nasikia akikuona tu huko anaanza kukufuatilia. Sija akakufuatilia akajua na ulipo huko karibu.
Aya.
Oh, what's your soul saying?
Okay, bye, nakupenda.
Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying?
Huyu ng'ombe sijui kaenda wapi. Ndio watamtambua. Wewe ng'ombe ulikuwa wapi?
Hamna baba.
Umetoka kwa yule mpuuzi wako?
Hamna, nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu.
Rafiki yako nani? Mbona hujaniaga?
Rafiki yangu.
Wewe hujui mimi nimewaona mmeketi kwenye TV? Haujui mimi ni nani?
Ni hapo tu kwa baba, sio mbali.
Wewe unadhani mimi sijui kinachoendelea wewe na yule mpuzi?
Amna, mimi sijaenda huko baba.
Bado unaendelea kunidanganya mimi?
Amna baba, nilikuwa hapo.
Unachotaka ni nini wewe? Na wewe unataka nikuadhibu?
Amna baba, nisamehe.
Nikuadhibu?
Uh-uh.
Sasa nitakuonyesha wewe na huyo mpuzi wako mnachokitaka mtakipata.
Baba, nilikuwa hapo kwa
Kama gharama anazotoa usome hutaki kutulia na yule hataki kutii sheria na amri yangu, mtakiona.
Baba, nilikuwa hapo tu.
Hapo ndio nanivuruga kichwa. Mimi nimeshaona na mlikuwa mmeketi kwenye kochi mmeangalia TV. Kwa nini unaendelea kusema uongo? Wewe hutaki kutulia na yeye hataki kutulia. Unachotaka mtakipata. Haya, ndani.